Kwa sababu madiwani hawa leo wameongezeka, wamefika wanne, watano. Kumbe mnajua, piga kelele. Wamefika watano. Madiwani wa mkoa na wa wilaya wako hapa, tunaleta, tunachukua. Nataka turudie tena, kwa sababu hauwezi kuwa na hawa majembe wakubwa kabisa wamekaa kwenye chama kinasusa, hakitaki kushirikiana na serikali, wamebaki kula posho za wananchi hawa. Inawezekana? Haiwezekani? Kwa hiyo na mimi nawatangazia kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi, hawa nataka tuende pamoja, tunachukua, tunaweka. Nataka tena wasikie, tunachukua, tunaweka. Nataka tena turudie mara ya mwisho kwa sauti ya juu pande zote, tunachukua. Wayo wayo wayo. Basi nianze kwa viongozi wananchi hawa ili tuwaletee maendeleo kwa haraka.
Magufuli hoye! CCM hoye! Polepole hoye! Mkuu wa mkoa Chiku Luteni Galawa hoye! Mkuu wa wilaya hoye! Kamanda unatutesa. CCM hoye! Nichukue fursa hii kuwashukuru wote wananchi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa sana mnayoifanya. Ndugu zangu, kwa kuwa leo nisalimie tu dakika moja, nitaweka mkutano mkuu Sogea, lakini hadhi ya kufanya mkutano Sogea sitakuwa nayo, ila kwa kuwa nimeingia kwenye serikali nitatumia nafasi ya mkuu wa wilaya anapokuja kukagua shughuli. Wananchi wangu, nataka niwaeleze nini kilichonitoa. Mimi ndo nguli wa siasa kata ya Sogea na Tunduma kwa ujumla. Wengi wanadanganya, lakini wapo wazee hapo wanajua, wengine hapo wamesema ametusumbua. Sio biashara ukikutana na mimi. Chadema lazima ife Sogea na itakufa kwenye halmashauri hii. Nichukue nafasi ndogo tu ya dakika moja ni mheshimiwa mkuu wangu katibu mwenezi wa taifa Polepole, niseme neno moja tu. Kwa majina naitwa Julius William Mwavilenga. Watu wanaponisikia wanajua labda kuna jitu. Ndugu zangu, nimeumizwa na siasa za makundi, nimeumizwa na siasa za ubaguzi. Watu wanaitwa makabila mengine eti wachoma mkaa, makabila mengine wapasua mbao, makabila mengine wanasema wacheza ngoma, makabila mengine wanasema walinzi. Ndugu zangu, tuliwapa nafasi ili tusibaguane. Mwalimu Nyerere alisema ubaguzi ni kitu kibaya, udini na ukabila Tanzania hatuvitaki. Lakini ndugu zetu wapo wanajiita wavaa suti. Nasema wakirudi tena, kweli mimi nitakuwa nimekufa. Nitaitumikia CCM kwa moyo wangu wote. Mnajua diwani wa Sogea alichaguliwa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015. Niliapa kuwatumikia wana wa Sogea. Tuliposhirikiana na serikali mambo yalienda vizuri, mabarabara yalilimwa, shule tulijenga na kadhalika. Lakini tangu tumeondoa ushirikiano na serikali, tumekuwa madiwani wa mfukoni, tumekuwa madiwani wa uongo. Kama kuna mwana Sogea aliyetaka niendelee kuwa mwana Chadema ili aitamani sura yangu na kuniona, alikosea sana. Niliomba Mji wa Tunduma, kwa kuwa nimekosa fursa ya watu wachache wanaokaa vikao vya usiku wanaanza kusema tumeondoa ushirikiano. Mimi na ndugu yangu tukiwa kilioni kwa mama mkwe, wanasema wanaondoa ushirikiano, wanasema kwenye msafara wa kenge na mamba wapo, kwenye msafara wa mamba na kenge. Ndugu zangu, sikuwahi toa ushirikiano, na nilipomwomba mkuu wa wilaya nilimie na greda kujenga kituo cha afya Sogea, nilikuwa wa kwanza. Aliponiletea greda nilikamatwa na ndugu zangu waliniweka wakanitenga, wakasema ni msaliti. Jamani, unafanya vitu vya maana, ni msaliti. Kwa heshima aliyonipa mkuu, nisizungumze sana, ninayo mengi, karibuni mtakaposikia Sogea. Asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.